Kwa miaka mingi familia zinazoishi kwenye mipaka ya mbuga ya Tsavo zimekuwa zikikabiliana na changamoto ya kuingiliwa na ndovu wanaosababisha uharibifu wa mali na hata vifo. Lakini huenda kero hiyo ikazikwa kwenye kaburi la sahau iwapo uvumbuzi wa wanafunzi wanne kutoka shule ya upili ya wasichana Kajire iliyoko kaunti ya Taita Taveta utatiliwa maanani. Saida Swaleh alipata fursa ya kukutana na wanafunzi hao na kutuandalia makala yafuatayo.
Christine Mumbi anajifundisha tena kutembea. Amekuwa katika hospitali ya Taveta kwa miaka 2 baada ya kushambuliwa katika tukio ambalo kamwe hatosahau.
Nikapata ndovu zingine mbili ziko pale. Sasa zile mbili nilipata tu kama hapa na hapa. Sasa yule mmoja katika zile ndovu mbili, mmoja akatoka hapo na kaja kanigonga hapa. Sasa ilipodunga kwa miguu, pembe moja upande huu, mmoja upande huu.
Kwa bahati mbaya, ajali yake ilitokea wakati ambapo mgomo wa madaktari ulikuwa unaendelea mwaka jana. Alilazimika kutafuta usaidizi kwingine.
Hali aliyokuwa nao ilikuwa hali mbaya, mifupa ilikuwa inaonekana, nyama za mapaja zote zilikuwa nje, lakini kwa utaalamu wetu hatukutaka kumwacha aumie. Tulimfanyia ukarabati na matibabu kwa huo muda mchache, na tukamchukua tukamrefer kwa hospitali inaitwa KCMC Tanzania.
Eneo analotoka Christine linafahamika kama Jipe, kaunti ya Taita Taveta. Ni eneo linalotambulika sana kwa ukulima, mbali na pia kwa kuwepo kwa mzozo ya mara kwa mara kati ya binadamu na wanyamapori.
Taita Taveta County ni sehemu moja ambayo ni tumbo joto sana ya wildlife na community in terms of conflict. Na kesi hizi nyingi zilikuwa zinasababishwa hasa na ndovu kutoka kwa ranches ama kutoka kwa park zinaingia sehemu za wananchi.
Never, never, ever be the same.
Ndio ikawa msingi wa uvumbuzi wa wasichana hawa wanne kutoka shule ya upili ya Kajire iliyoko kaunti hiyo ya Taita Taveta. Walishiriki kwenye mashindano ya teknolojia na kuibuka wa kwanza nchini kwa uvumbuzi wao wa kifaa maalum kinachofahamika kama Ndovu Care.
The prototype contains a motion mover detector, a LED light and a siren. When the motion mover detector detects an elephant, the LED light will light to indicate its presence. Then the siren will produce a disturbing sound. Immediately it's producing the disturbing sound, both the Kenya Wildlife Service and the community will receive an SMS notification about the presence of the elephants.
Kwa mzee Peter Mwekesi, kero la ndovu kumvamia sio jambo geni. Anaishi kando na mbuga na boma lake hutumika kama njia ya mkato ya ndovu wanaoelekea kutafuta maji na lishe, ila naye pia amechoka nao.
Mimi nilikuwa na mimea mingi na mingi kavunjwa vunjwa na ndovu, mahindi, pojo, kunde na mambo mengi tu yaliharibika hapa.
Tatizo lake kuu likiwa ni kukabiliana nao, njia zake za kienyeji zikiwa zinawafurusha ndovu, lakini wanarudi tena.
Tunamtupa na mawe, tunapiga firimbi, tunachoma moto ili afanye nini, aondoke asimalize. Hata wakati mmoja walikuja mpaka hapa nje hapa, tukiwa hapa ndani ya nyumba. Tunang'ang'ana naye tu hivi hivyo tu.
Ikiwa kifaa kilichovumbuliwa na wanafunzi kitatumiwa, basi huenda kikawa manufaa kwa watu kama mzee Peter na Christine. Hata hivyo, wasichana hao wana changamoto ya kukitafutia kifaa hiki umaarufu.
We are looking for investors, well-wishers, donors from everywhere.
We need funds so that we can come up with the real gadgets, so that we can take it and research and find out if it is working.
We want to like to get the investors, yeah, who love the wildlife, so that they can be able to support us.
Wakazi walipata afueni baada ya serikali kupitia shirika la wanyamapori kujenga ua ili kuwazuia wanyama hao kuwafikia.
Urefu wake ni kilomita 30. Tumeshamaliza kilomita 16. Ziko na moto na zinafanya kazi.
Ikiwa ni dhahir kuwa itakuwa vigumu kuwaondoa wanyama hao na kuwapeleka kwingine.
Kesi 10 zilizolipwa ni kuanzia hii sheria mpya ilipoanza 2013. Na hizi kesi 10 ambazo zimelipwa ni kesi za death.
Pesa zetu za kutoka serikali kuu zikifika kaunti hazitoshi kuangalia mambo ya fidia. Lazima tuangazie mambo ya elimu, afya, maji na barabara.
Huenda kuboreshwa kwa kifaa kama hiki cha Ndovu Care ikawa suluhisho la mzozo baina ya wanadamu na wanyamapori katika maeneo tofauti nchini. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen.
Kaunti ya Taita Taveta.